Haya, asanteni.
Ongea bana, mjukuu anaongea.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mjukuu ya Mama Ngina, mtetezi ya wanyonge. Wacha niingie kwanza expressway. Mnajua ya kwamba tuache uongo. Siasa ambayo inaletewa saa hii kwa mambo ya propaganda 88 billion ambayo imejenga expressway ni mambo ya upumbavu sana, tena uongo.
Adwa dhi. Majaluo adwa dhi. Iwuo bang' bwana.
Expressway imejengwa na 36 billion Kenya shillings. Na hii pesa ilikuwa ni partnership, private and public, ambayo ilikuwa ni serikali ya Uhuru Kenyatta Muigai. Hakuna deni yoyote ambayo inalipwa Mkenya analipa through expressway.
Ona kwa lo.
Ndio maana ukiingia hapo ndani wewe unafanya nini? Unalipa ndio utumie barabara. The same same kandarasi William Ruto aliweka sahihi na rais wa Amerika Joe Biden ya kujenga expressway from Mlolongo to Mombasa. The same same kanuni Uhuru Kenyatta alitumia ndio kanuni William Ruto alikuwa anataka kutumia kujenga expressway from Mlolongo to Mombasa. Ndugu zangu, serikali hii iliyoko mamlaka lazima ujiulize, kama unaambia kwamba huyu mama ambaye anajulikana kama Rose ambayo anasema kana wao ndio shareholder.
Hey, aluwo mjukuu.
Ndugu zangu wa Kenya, tusidanganywe. Expressway hakuna mahali Kenyatta family wanahusika nalo. The reason why mjadala hii inaletwa saa hii ni kudivert attention, kwa sababu tumeuliza wapi pesa ya capitation education. Ndio maana wanaturudisha huko tubabaishwe Uhuru Kenyatta ni mwizi. Number 2, wanaleta hii kwa sababu juzi Uhuru Kenyatta alionekana kwenye public. So hii ni mambo ya njama ya kujaribu kupiga Uhuru Kenyatta. During maandamano ya Azimio, Uhuru Kenyatta ndio founder ya maandamano. Saa hii kwa sababu anajua kwamba watu wanapanga mikakati, mtu anaanza kusema oh, Kenyatta family walihusika kwa mambo ya expressway kuiba. Nataka kuambia Mkenya usidanganywe na siasa ya Kenya Kwanza. Hizo ni siasa ya upotovu, hizo ni siasa yenye haina faida. Jambo la Tanzania, nataka kuambia Mkenya kitu kimoja. Leo hii unaweza danganywa na mwanasiasa ambaye ni tajiri akuambie tukana Mama Suluhu, tukana Tanzania, lakini chakula ambayo inauzwa markiti Kongowea ni chakula ya Tanzania, na si hata wana soko, wako na soko.
Hiyo ni ukweli.
Ndugu yangu, chakula 80% ambayo unakula hapa Kenya inatoka Tanzania.
Kama pesa ng'eny kono.
Chakula ambayo inapandwa hapa Kenya wanasiasa wanauzia Amerika na UK. Kama hujajua ndugu yangu, enda hapa Jomo Kenyatta International saa 8 usiku uone vile cargo inabebwa. Maragwe ya Kenya, sukuma ya Kenya, kabichi ya Kenya, kitunguu ya Kenya, mahindi ya Kenya, wanasiasa wanauzia wapi? Wazungu. Then wewe unaambiwa kwamba tumesubsidize mambo ya mbolea, tumesubsidize mambo ya mbegu, chakula inatoka Kenya. Chakula ambayo unakula wewe Mkenya ni chakula Mama Suluhu. Muda sikudanganye. Jambo la pili, nataka ni kuarifu masuala ya sanaa, masuala ya sport. Hatuwezi linganisha Tanzania na Kenya, ni giza na usiku, mandugu yangu.
Ni ukweli.
Huwezi compare wasanii wa Tanzania na hawa kachara ya Kenya. Huwezi compare ndugu yangu, ni kachara. Kwa sababu hakuna serikali haiwezi kuwapea pesa. My friend. Haiwezi ndugu yangu, huwezi linganisha Diamond, huwezi linganisha Alikiba na Jua Kali kwa sababu hiyo ndio rika yao.
Na Willy Paul.
Huwezi linganisha Jua Kali na Alikiba, huwezi, ni usiku na mchana. Kwa sababu gani?
Na Willy
Serikali ya Tanzania akisoma budget anakumbuka tuko na wasanii, inauza Kenya, inauza Tanzania, ndio maana wanawekea pesa.
ni ukweli.
Niambie siku gani William Ruto ameita wasanii State House wakakaa nao waseme kwamba ajenda yenu kama wasanii ni hii, na tukisoma budget tutawekea bilioni 1. Wapi? Football, niambie kama football mwenyewe saa hii yule mshindi kama klabu ya nini Police FC hawajapokea pesa zao, na wao ndio washindi Kenya.
Wana na Simba
Huwezi linganisha Simba na hii Gargaia Gor Mahia na FC, huwezi.
na Yanga.
Kwa sababu gani? The government of Tanzania wana value masuala ya mchezo, mpira ya miguu, mambo ya riadha, mambo ya mpira, mchezo zote wana value. Sisi Kenya unachukua mtu ambaye ni mwizi, hata kucheza hii ya karatasi ndiye hakucheza. Ati minister wa sport Salim Mvurya alicheza wapi?
Hata julikani.
Alicheza wapi? Tuko na Alan Wanga ambaye alikuwa mtu ambaye amecheza hapa Kenya tunajua.
Oliech.
Tuko na Dennis Oliech. Tuko na watu wengi ambao wamecheza hapa Kenya. Kwa nini wapei kazi?
Akina Victor Mgubi Wanyama, kwa sababu hao cartel hao wanasiasa wakora wanataka kutumanipulate, wanatumanipulate kwa kura, wanatumanipulate pia kwa mambo ambayo waskini kama mchezo wanapata. Ndugu yangu, nikimalizana kuambia hivi, utatukana Mama Suluhu, lakini ukirudi kwako chakula ambao unakula ni ya Mama Suluhu. Akifunga utakufa.
Eyawa.
Sikufichi. Hiyo ni kweli ya mambo. Kwa sababu serikali ya Kenya kwanza, hii serikali yote ya hii serikali ya Kenya. Nataka nikwambie kitu moja. Kuna mtu ambaye ni mwanasiasa anasema yeye ni mtetezi, amelima mali analeta mahindi Kenya. Wewe jiulize, wewe si gani wewe utafaidika? Ndugu zangu, tuache kudanganywa. Yule mama amejenga kitu ambacho inajulikana kama Royal Tour. Wale wazungu walikuwa wanakuja hapa kuangalia mnyama. Siku hizi zote wanafululiza wapi? Tanzania, Dar es Salaam. Kwa sababu gani? Yule mama amejenga mambo ya Royal Tour ambayo hao wazungu wote wanaenda kule kusoma ama kuangalia wanyama. Jambo la mwisho, mambo ya mama na mtoto. Mama Suluhu amezindua kule Tanzania. Mtoto akifariki kwenye public hospital unakamatwa wewe daktari, yenye haiwezi fanyika hapa Kenya. Ndugu yangu, mambo ya elimu nikimalizia, mama huyu anakopa pesa akiweka kwa elimu kila mikoa, wilaya yote ya Tanzania. Mama huyu amejenga masuala ya masomo. Tanzania ndio kuna free education fully from nursery hadi form 4. Form 6 ndio unalipia. Then wewe unaambiwa ati mama huyu ni mbaya. My friend, Mama Suluhu ni mke wa pili kwa ndoa yake, kama kwa habari yako, kama mjua ameoleka.
Eyawa.
Kama mjua ameoleka. Wacheni siasa ndogo ndogo ya kudanganywa. Huwezi linganisha Tanzania na Kenya. Hata Oscar Sudi juzi alikuwa na empower vijana. Uulize Oscar Sudi, alisema kuna wafanyabiashara wawili alimchangia pesa kuempower watu wa Eldoret. Kwani kama Tanzania wa currency yao haina pesa, kwa nini wanasaidia Wakenya hata Oscar Sudi? Wake up young man. Mjaluo na Mluhya, wacha siasa ya mbafu ya maandamano na matusi kwenye mtandao. Focus na maisha yako jinsi Mkikuyu ana focus, nini Mkisii ana focus, Oria ana focus. Ukifocus na matusi kwa video ya watu, utakuwa maskini. Tunatajirika, wewe unatutukana. Asante, Mungu abariki.